Karibu tena ewe mwanafamilia wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na leo nimeona ni vema ni share na wewe story hii ya Mlima Nyang'oro ambao unapatikana mkoa wa Iringa, lakini katika barabara ambayo inakuja Dodoma kupitia bwawa la Mtera. Hapo zamani barabara hii haikuwepo na watu waliokuwa wakitokea Iringa na mikoa mingine ambayo inapita Iringa basi walikuwa wanalazimika kuzunguka katika njia ya Morogoro then waweze kufika hapa Dodoma. Lakini kutokana na usumbufu huo wa kuzunguka umbali mrefu sana mpaka Morogoro then ndo aje Dodoma, serikali nafikiri ilifikiria juu ya swala la kutengeneza njia hii ambayo ni shortcut ambayo inapita katika bwawa la Mtera then unaweza kuenda kufika Iringa. Na barabara hizi kiukweli zinarahisisha sana usafiri. Lakini kwa nini nimekuletea story hii? Ni kutokana na namna ambavyo barabara hii ambayo imepita katika mlima Nyang'oro ilivyowezwa kuchongwa na namna ambavyo inaweza kuvutia kutokana na kona zake. Kwa wanaosema ama ambao wamewahi kuhesabu kona za katika mlima huu wanasema kuna kona 36, lakini pengine kunawezekana ikawa ni kona zaidi ama ni kona pungufu. Sina uhakika juu ya hilo kutokana na uchunguzi ambao nimeufanya, lakini walio wengi ambao wana experience juu ya kona hizi basi wameweza kuzungumza kwamba kuna idadi ya kona 36 katika mlima huu. Ni kwa nini mimi sikuweza kuhesabu kona hizi? Ni kutokana na hali ambayo huwa najisikia pindi ninapoweza kupita katika barabara hii ama katika mlima huu wa Nyang'oro. Kona zake ni nyingi sana, na kama huna experience kubwa na safari basi unaweza kuishia kutapika tu katika kona hizi za mlima huu wa Nyang'oro. Na kiukweli kazi iliyofanyika hapa sio ya kitoto, ni kazi kubwa sana ambayo imeweza kufanyika katika kuzichonga barabara hizi, na walioweza kuzichonga barabara hizi ni Wachina na walifanya kazi kubwa sana kuweza kuzichonga barabara hizi. Kiukweli kuna kona nyingi sana, na unavyopita katika barabara hizi pembezoni mwake kuna mlima, lakini upande wa pili kuna korongo. So unaweza kuona katika video hii sehemu ambazo kuna makorongo, lakini upande wa pili kuna mlima. Lakini njia hizi ni pana, magari yanaweza kupishana kwa uzuri kabisa, na wengi tumesikia sana mlima Kitonga, lakini huu ni moja kati ya milima pia. Huu pia ni moja kati ya mlima ambao watu wengi sana wako interested sana kuona ama wanatamani sana siku zinavyokwenda waweze kupata nafasi ya kupita katika barabara hizi ambazo ziko katika mlima Nyang'oro ambao unapatikana mkoa wa Iringa. Lakini barabara hii inakuwezesha kutoka Iringa kuja Dodoma. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa Iringa na ungependa kupita katika barabara hizi, basi jitahidi siku moja na wewe upate nafasi hiyo ya kuweza kupita katika barabara hizi ili uweze kutalii ama kufanya survey kadri vile unavyoweza, kama vile ambavyo wewe utakuwa umeamua. Lakini pia kwa mkazi wa Dodoma, kama unapenda sana pia kufahamu njia hii ambayo inakuwezesha kufika Iringa na mikoa mingine ya huko, basi unaweza kuchukua nafasi yako na wewe ukasafiri katika barabara hii uweze kuona vile ambavyo wenzetu walivyoweza kutengeneza barabara hizi kwa ufanisi kabisa. Kama ambavyo unaweza kuona, katika mlima huu kumezungukwa na misitu ambayo hii misitu inapatikana katika huo mlima Nyang'oro. Tunafahamu katika misitu mingi ama katika barabara nyingi unavyokuwa ukisafiri aidha kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, basi unaweza kukutana na milima mbalimbali ambayo inapatikana mabarabarani ambako unakuwa unasafiri. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunajifunza ama ni vitu ambavyo tunaweza tukapata somo ili tuweze na sisi kusimulia. Lakini kama umevutiwa pia, tafuta nafasi uweze na wewe kuweza kutalii katika sehemu hii. Lakini kikubwa ambacho kipo katika barabara hii ni hizo kona 36 ambazo inasemekana zipo. Na wewe ukifanikiwa siku moja, basi unaweza kuja na ukahesabu idadi ya kona hizo ambazo Ziko katika eneo hili. Na utakuwa umetisha kinoma noma na utaweza kujifunza vingi kupitia hapa milima hii ya Nyang'oro, lakini bila kusahau katika milima hii unaweza kuona viumbe mbalimbali ambao wanapatikana hapa, wakiwemo ndege, lakini pia wakiwemo ngedere ambao wanakuwa wakikatiza muda mwingine katika barabara hizi. Hatukubahatika kuonana na ngedere yoyote ambaye aliweza kukatiza katika video hii, lakini wapo, endapo kama ukifanikiwa kupita unaweza ukakutana nao. Ni nini ufanye ili uweze kupata video za aina hii pindi ninapokuwa nimeziupload katika ukurasa huu? Kikubwa cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu katika ukurasa huu, katika video hii hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa ume turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwa nimeziupload katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea makala nyingine na utaenjoy zaidi na zaidi. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa ume turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.